Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Jumamosi, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua. Kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante Ruaha Catholic University kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Hiki ni chuo kikuu kilichopo Iringa ambacho kinatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tuanze udukuzi Jumamosi leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele bajeti 2022/2023 trilioni 41 ni ongezeko la asilimia 8.1. Miradi ya kipaumbele 2022/2023 kuzingatia maeneo matano. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika Majaliwa, elimu kwa wafugaji Ngorongoro iachiwe serikali, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaeleza mkakati kukomesha mauaji ya vikongwe, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kesi nyingine zasikilizwa mahakamani mwaka mmoja wa Samia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Samia apongezwa kulipa trilioni 2.18 limbikizo PSSSF. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi Jumamosi leo, habari iliyopewa kipaumbele bajeti shilingi 41 trilioni, vipaumbele vitano, nyongeza ya mishahara, upandaji madaraja watumishi kutazamwa, Samia aachia ajira mpya 2100 TRA, madini ya ubeba uchumi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika sakata la Ngorongoro, hifadhi ya Ngorongoro Majaliwa, wanasiasa acheni tuongee na wananchi wetu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe abadili msimamo wa Chadema NCCR, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kodi biashara za mtandaoni zazua mjadala, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika makandarasi wa maji walalamika malipo kuchelewa, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele bajeti 2022/2023, watumishi kuongezwa mishahara, makandarasi nao wakumbukwa, serikali yapanga kukusanya kutumia trilioni 41.06. Undani wa taarifa hiyo unaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe, huku gazeti Nipashe likigusa mambo mbalimbali yakiwemo nyongeza ya mishahara, malipo ya madeni ya serikali, miradi ya maendeleo, mikopo ya elimu ya juu, mikopo ya nje, mikopo ya ndani, misaada, mikopo nafuu pamoja na matumizi mengine. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika show washauri serikali kusaidia chakula kaya 3700 wafugaji, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kitendawili ujenzi stendi ya Mwenge chateguliwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika PM azionya NGO uchochezi migogoro hifadhi ya Ngorongoro. Ndani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini Nipashe Jumamosi leo katika michezo limeandika Pogba Man United mambo magumu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22, huku gazeti hili likiandika Pablo afunguka Simba imetimia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima, lenyewe limeandika mwelekeo 2022 2023, bajeti ya viwango shilingi trilioni 41, fedha za makusanyo na matumizi shilingi trilioni 25.5, fedha zilizotengwa matumizi ya kawaida, yataja vipaumbele vitano kuinua uchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Kijazi anika mafanikio TMA, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru.
Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Samia aongoza kikao kamati kuu. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika serikali yashusha neema kwa wakazi Ngorongoro, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Jen mjasiriamali anayevuna pesa kupitia nguo za batiki. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, uhaba wa maji tishio Afrika, awaagiza wataalamu wasaidie ufumbuzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Othman aitaka jamii isimamie kuondoa maovu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Zanzibar Leo limeandika wananchi watoa maoni mabadiliko baraza la mawaziri. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwigulu atoa mwelekeo wa bajeti 2022 2023. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika wanajeshi wa anga Marekani wapelekwa Poland. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mfahamu gwiji wa taarab Mukrim Hamdani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Huku Zanzibar Leo likiandika wanafunzi waliokatisha masomo Kaskazini A wapewa msaada. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumamosi ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni serikali yapendekeza bajeti ijayo trilioni 41, ni ongezeko la asilimia 8.1 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka huu ya trilioni 39.9. Nyongeza mishahara, upandaji madaraja, ajira mpya zatajwa sababu ongezeko hilo. Asilimia 69.9 ya bajeti hiyo ni mapato ya ndani. TRA kupewa jukumu la kukusanya trilioni 24.1 kutoka trilioni 21.7 sasa. Waziri mkuu asema serikali itasimamia kidete kuitekeleza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya okoa bilioni 236 ikishinda mashauri 451. Tutapambana na wanaofanya mauaji ya wazee, Dr. Gwajima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jamvi la Habari limeandika serikali yatenga hekari 400,000 kwa watakaohama Ngorongoro. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, huku gazeti Jamvi la Habari likiandika vilabu vitatu Hispania mbioni kuitangaza Tanzania, zimo Atletico Madrid. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani Jumamosi ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Championi Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwa kikosi hiki Waarabu watashangaa, Pablo awabadilishia mbinu, aja na mifumo miwili, mabosi wamaliza show watenga milioni 150. Hii ni kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Berkane, mchezo utakaopigwa saa 10 kamili jioni siku ya Jumapili. Gazeti la Championi likipambwa na kikosi hapa ikionyesha Kagere, Sakho, Kanouté, Morrison, Mzamiru, Banda, Zimbwe, Onyango, Baka, Kapombe na Manula. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika kisa wa Morocco, Sakho, Morrison wapewa majukumu ya chama Simba, Saido ya mkuta atupwa nje wiki tatu Yanga, Mayele akutana na Berkane usiku, awapa mbinu kuiua Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Champion likiandika ratiba hapa ni Brighton vs Liverpool Jumamosi saa 9:30 mchana. Man United vs Tottenham ni Jumamosi saa 2:30 siku. Pata nakala yako ya gazeti ya Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vichwa 9 vyaipa jeuri Yanga Sports Club, Chico Faisal wawasha mitambo. Hii ni kuelekea katika mchezo ujao kati ya Yanga dhidi ya KMC. Lakini pia gazeti hili limeandika hii gemu imeisha, hilo tizi kambini si mchezo, mastaa waahidi soka burudani. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani. Kumbuka hii ni kuelekea katika mchezo kati ya Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo utakaopigwa Jumapili saa 10 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa, ukishuhudiwa na mashabiki 35,000. Mwanaspoti limeandika Edo Kumwembe na mpapaso wa Bwire ndani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Coastal Union vs Ruvu ni leo Jumamosi saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo Mbeya City vs Kagera ni saa 8 kamili mchana, huku gazeti hili likiandika huku Chelsea kimeumana mwanangu, Chelsea dhidi ya Newcastle United ni mchezo unaofuata, ni mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili. Gazeti Mwanaspoti limeandika big match ni Premier League leo Jumamosi, Man United vs Tottenham ni saa 2:30 usiku uwanja wa Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia Mwanaspoti limeandika ratiba hapa, Brighton vs Liverpool ni EPL leo Jumamosi saa 9:30. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa magazeti mbalimbali ya leo Jumamosi kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya zinazowekwa hapa Toka Zamani TV.